بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Ndugu zangu katika imani, ashukuru, kushukuru, amrun rasikhun fi nufusi salihin, ni jambo kubwa katika nafsi za watu wema waliopita. Tamtaliu bihi qulubuhum, sifa ya kushukuru imejaa katika nyoyo za watu wema. Wayadhharu ala jawarihi, na inadhihirika kupitia viungo vyao vya mwili. Wa misdaku dhalik, na kuyasadikisha hayo, fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni katika hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye. Qama nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alisimama Mtume kufanya ibada, rehma na amani zimshukie yeye, hata tawarramat qadamahu, mpaka nyayo zake ikawa zimevimba, mpaka miguu yake ikawa Mtume imevimba. Faqila lahu, akaambiwa Mtume kwa kuonekana anafanya ibada na miguu inavimba, ghafara Allahu laka, Allah amekusamehe wewe dhambi zako, ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhara, zilizotangulia na ambazo zinazokuja. Yani kwa nini wajisumbua kwa kiasi hicho? Qala, Mtume akasema, afala akunu abdan shakura, basi hata kama nimesamehewa dhambi zilizopita na zinazokuja, nisiwe mja na kiumbe mwenye kurudisha shukurani kwa Allah jalla fi ula. Ikiwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam amesamehewa dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja, lau kama atazifanya, leo anasimama mpaka miguu inavimba. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe katika hali gani? Wakati huyu alikuwa anasubiriwa tu afe aondoke duniani apokelewe ndani ya pepo ya Allah. Lakini jiulize mimi na wewe, ikiwa Mtume alikuwa hivi, mimi na wewe twatakiwa tuweje? Wala hatujihurumii kontena za dhambi tulizokuwa nazo chungu mzima, wala hatuna sifa ya kurudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hauna sifa ya kurudisha shukurani kwa kiumbe mwenzako anapokufanyia wema, utakuwa na sifa ya kurudisha shukurani kwa Allah kweli? Kiumbe mwenzako anakufanyia wema, iwe hata ni wema mdogo kiasi gani, umekuja kwake, ndugu yangu, salamullahi alaika wa rahmatuhu wa barakatuh, watoto wangu wamelala njaa, watoto wangu leo sijui watalalaje, na kuomba unisaidie ndugu yangu katika imani. Ukatoa 500 ukamwambia nenda ukale pamoja na familia yako. Ikiwa mtu yule unamsaidia hana uwezo wa kurudisha shukurani kwako, anakusema vibaya, anakutangaza vibaya, mtu huyu atakuwa na sifa ya kurudisha shukurani kwa Allah kwa neema alizompa kweli? Hasha wakalla. Hiyo ni ndoto ya mchana ambayo haina ukweli. Hadithi ambayo kwamba wapenzi katika imani niliyoisoma ya Mtume kuvimba miguu imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 4836, Muslim kaipokea kwa nambari 2819, Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 619.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.